Kumbuka tunapokwenda kuomba, haya ni matengenezo. Na matengenezo yanapokuja ni pale ambapo sisi tunakubali kama watumishi wa Mungu kurudi kwa kilio. Kilio cha sasa ni toba. Toba inamletaga Mungu. Sasa wanapotubu watu wengi wanamaanisha moja tu, ni dhambi. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa sababu ya utumwa mzito. Biblia haijasema dhambi nzito. Umeelewa kitu nasema? Sikilize vizuri. Wakati Mungu anaambia, aliambie kundi la watumishi wangu niliowaleta ili niweze kuingilia kati, watatubu kwa sababu walikoseshwa, walinenewa laana. Na wao kwa sababu baadhi yao wanawajua watu waliowapinga, na wao walisimama wakaanza kunena magumu kwao. Wakati mwingine umenena maneno ambayo Mungu hajakuruhusu ndani yako. Nikasema ukawa kama mganga wa kienyeji kwenye ulimwengu wa roho. Sasa jambo hilo tunaporudi kutengeneza na Mungu, wewe anajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Unapotubu maana yake kuna mahali uliwaza pabaya, kuna mahali wewe uwe safi, ile ile laana Mungu asimame mbele yako ulionenewagwa, aidha ya mizimu, aidha ya kukataliwa, aidha hiki na kile, ili Mungu sasa wewe mbele ya Mungu usiwe na hatia. Toba. Kisha Mungu asimame mbele yako kupingana na kila kitu ambacho kilitamkwa kama halali kikakupata. Ana mtu mwingine anasema sasa unatuongoza sala ya toba, sisi tuna dhambi. Wana wa Israeli ni taifa la Mungu, ni watumishi wa Mungu. Biblia inasema walipomlilia Mungu hawakulia tu hi, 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 Mungu akashuka. Kama ni siku zote walikuwa wanapigwa mpaka wanauawa, walikuwa wanalia. Lakini hii ni kilio cha kumtaka nani? Mungu. Kwa hiyo kilio chetu watumishi wa Mungu ni toba. Kuna watu walikuwa na neema ya kuombea watu wanafunguka. Wewe mwenyewe ni shahidi sasa hivi kama wanafunguka ni moja kwa moja, yani kama bahati nasibu. Laana ni mbaya, mizimu ni mibaya, inakosesha. Na watu wanaokunena pembeni kwenye mioyo yao ni wengi kuliko hao ambao unakabiliana nao saa ingine waziwazi. Na hasa kama wamesimama vizuri katika mwili wa Kristo. Wakati mwingine nilipopitishwa na familia yangu mahali pagumu, kila wakati nilisimama kama Ayubu nikimwambia Mungu, niruhusu nitubu kwa ajili ya watoto wangu. Kwa nainua mikono yangu chumbani kwangu na tubu, naambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, lakini nimewaleta watoto wangu mbele. Naambia mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu. Lakini Mungu akiangalia sina dhambi, anaangalia natubu kwa nini? Kwa ajili ya uzao wangu. Musa mtumishi wa Mungu, Israeli inakosea wakati wakiwa msafara wa kwenda. Sisi wote ni mashahidi. Wamekosea, Mungu anasema sogea ni waue wote. Musa anaanguka kifudifudi, anatubu. Anambia Mungu, umesema rehema zako ni nyingi. Anamwambia mimi naanzisha uzao na wewe. Akamwambia hiyo sio fahari. Wewe ulinipa watu hao, akasema ni taifa lako. Ikiwa wamekosea warehemu. Leo hii mtu akitokea akamwambia na Mungu, fulani amekosea na fulani amekosea, nani anatubuku kwa ajili yao? Sana sana unakuja kusema madhabahuni, Bwana amesema, simama wewe, simama wewe. Sasa wewe ni unakuwa mkaa. Saa hiyo inaonekana fahari, lakini CV yako imefutika. Kuna mtu mmoja mara nyingi aliyazuia mapenzi ya Mungu yasitendeke kwa wanadamu ambayo Mungu alikusudia mabaya, naye anaitwa Samueli. Kwa hiyo Musa alipoanguka namna hiyo, Wanaisraeli walisamehewa, hawajasamehewa? Samehewa. Maana ngoja kwa watoto wako wakiendelea kupigwa wa kiroho, nani ataongezeka kanisani? Kutubu mwenyewe mbele ya madhabahu ya Mungu Moyoni mwangu mwambia Mungu wasamee. Najua ni wanadamu, bado ni dhaifu, wengine bado ni makahaba, wengine wameiba waume za watu, wengine bado hivi Baba, lakini wameokoka. Naomba wasamee, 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 wasamee Mungu, wasamee, maana ndio kundi umeniletea. Unajua namna ya kulitakasa, unajua namna kushika mioyo yao ili waache hizo tabia. Wasamee Baba, wasamee. Nalia mwenyewe kule. Mungu ananipa ujumbe. Nikija kunena wale watu wanaanza kuacha maovu yao moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kukuletea kanisa lililokamilika. Wewe usidanganywe. Ndio maana watu wengine ukiwaona matajiri wamekuja, tumebezi zaidi kuwa na watu ambao wana hela, watu wenye nafasi, watu ambao wamejenga nyumba, lakini hatujabezi sana maskini na wajane na watu ambao haana mbele wala nyuma, wala ambaye hata hakupi hata nauli. Angalia tu moyo wako umebezi wapi. Shida ikitokea kwa tajiri na huyu ambaye ni mtu wa chini, sisi watumishi tu wa kweli tunabezi wapi? Yani zaidi moyo unavutwa wapi? Ukiona namna hiyo ujue kuna shida. Mimi siongelei ni lote ni kanisa la Mungu, lakini kipimo cha moyo wako una balance wapi? Umliitiwa matajiri au uliitiwa watu wote? Ndio. Hasa hao wadogo. Ukielewa hiyo siri utakwenda juu sana, na ndipo utapewa watu wakubwa. Samueli mkuu wa nchi amekosea. Samueli nabii, naye ndio nabii kwenye taifa la Israeli, amekosea. Anaomba usiku kucha mrehemu, mpaka Mungu anamwambia wewe utamlilia Sauli mpaka lini? Angalia, sisi mtu akikosea ndio tunaitana na watumishi wengine, unajua bwana fulani amefanya, chana naye, nilijua tu. Yaani kuna majini yanakusumbua kwenye ulimwengu wa roho, ni mganga kabisa. Lakini Samueli anasema hapana. Mpaka dakika ya mwisho akasema, nani nilimuombaga rushwa? Maana rushwa inapofusha macho. Sasa wengi hatujui rushwa ndani ya kanisa. Ukibezi na tajiri zaidi, wewe ni rushwa. Ukiwa na maombi mazito kwa mtu aliyepata shida tajiri kuliko maskini ambaye hata nyumba ya kukaa hana, huyu na mazito zaidi kuliko huyu, hiyo ni rushwa. Inapofusha macho ya kiroho, hutaona mbele tena. Na kuonyesha hii mifano ili tunapotengeneza na Mungu abaki Mungu. Abaki Mungu akituongoza kwa matajiri, kwa maskini, kwa watu wote. Mungu hawezi kukuletea watu wakamilifu kanisani. Vinginevyo hutajua upana wa Mungu. Hata mafundisho akikupa utakuwa unaelewa kidogo sana. Anaweza kuletea watu wasumbufu, wanakupa we kutoa machozi kwenye chumba chako cha siri. Ndipo Mungu anakupa ufahamu, anakupa na neno. Ukilinena vita inakuwa si yako, inakuwa ni Mungu na hao watu. Na vita ikiwa ndani yao, unaona baadaye wanageuka, wanaanza kutubu moja baada ya mwingine, wanatubu baada ya mwingine. Baadaye unakuta wanakuambia, Baba, tumejua hakika sisi ilikuwa hatufai, lakini wewe ndio unaweza kutulea kabisa, naomba utusamehe. Mahali popote ukiona hivi, wewe wakumbatie, waambie sina neno na wewe, lakini wewe ndio unajua ulivyoshughulika na Mungu. Kutoka hapo Mungu atakwambia utaniwakilisha, nitakuinua, nitakupaisha juu. Unaanza kuona furaha ya Mungu, anaanza kutamka kama alivyotamka kwa Nuhu alipotoka kwenye safina, akampa sadaka nzuri. Sikiliza, leo hatuwezi kumuhonga Mungu kwa pesa ya Tanzania, pesa ya Kenya, pesa ya Uganda. Hatuwezi kumuhonga Mungu kwa pesa ya dola ama euro ama paundi. Hatuwezi kumuhonga, lakini tunaweza kumuhonga Mungu kwa sadaka ya moyo kwa ajili ya wanadamu. Roho ya mwanadamu inatengenezwa na kuhani Ambaye ametengwa na Mungu, akipeleka shida na haja kwa mioyo, wakiwa wajeuri, wakiwa ni waizi, wakiwa na tabia mbaya, unachukua hayo maumivu, unalia mbele za Mungu, unasema Baba, hata hii tabia ikiondoka, huyu mtu atakufaa. Ujambazi ukiondoka, huyu mtu atakufaa. Ukahaba ukiondoka, huyu atakufaa. Itakuwa ni vyombo vyako, vitengeneze Mungu. Ukitoka ukikutana nao naambia Bwana asifiwe, Mungu awabariki. Hawajui ulikotoka. Baada ya muda unaona unabadilishiwa kanisa, wanatengenezwa wengi wazuri kuliko wale wabaya. Na baada ya kutengenezwa wale wengi wazuri, wale wabaya wanaanza kuona aibu, maana wanakutana na sura za Mungu ndani ya kanisa. Wale wanaanza wenyewe kujirekebisha, sema kama akina fulani wamekuwa hivi, ambao ndio walikuwa grupu letu, sisi ni akina nani? Na mimi nafuata mkondo huu wa Yesu. Sema amina. Tukubali mwenye kanisa atutengeneze sisi kwanza, aturidhie sisi kwanza, azifunue siri zake kwanza kwetu. Biblia inasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Katika Zaburi 25 mstari wa 14, siri ya Bwana iko kwao wamchao. Huwezi kupewa siri kama tunazurura. Unapewa siri saa umeatamia. Siku za nyuma mama alikuwa ananiambia, baba si utoke tu. Sasa unafanya nini huku ndani? Nikamwambia wewe nenda kazunguka zunguka utanikuta. Zunguka zunguka utanikuta. Nikala nimeshiba, naenda kuanguka tena hapo chini pu. Naanza kusema na Mungu. Nashikwa na usingizi nalala hapo hapo. Usiku saa watu wanalala, mimi sina usingizi. Mimi nachukua vitabu naenda kusoma. Mimi nachukua CD niliyofundisha naenda kuangalia. Watu wamelala. Ndio kazi ya kuhani. Wewe unafikiri Yesu alipokuwa anapanda mlimani kule anakesha usiku kucha? Kule kuna mbu, kuna nyoka, kuna wadudu wabaya, hakuna godoro, anakesha usiku kucha. Wewe unafikiri alikuwa analala tu? Anatafuta mbingu ifunguke. Ilipofunguka asubuhi, unaona mwanaume anatembea tu, anakutana na mtu amebeba jeneza, anaambia amka. Anasema tu, anagusa jeneza, hajagusa mwili wa mtu, anagusa jeneza, sema inuka. Mtu anainuka, wanabaki wanashangaa. Yesu anaendelea kwenda na ratiba zake. Sema amina. Na yakitokea hivyo, yakianza kutokea, be careful. Yakianza kutokea, watu watakusifu. Kataa, kimbia, nenda kajifiche, maana watu watakuamini kama Mungu wao. Itageuka kuwa miungu, utachonganishwa na Mungu. Rudi katubu kwa ajili yao. Ndipo kila wakati watakuona Mungu akikutumia kwa viwango ambavyo wanaona aibu, hawatakukaribia. Utakuwa unanena majibu ya watu yanatokea. Maana Mungu husema na mwanadamu, akishasema ndani ya roho yao akasema ni mimi, hiyo tatizo linaondoka. Kwa hiyo usiogope kutubu. Israeli kamlilia Bwana. Yale yote niliyosema, Bwana akaniambia waambie watatubu ili niingilie kati, wasijihesabie haki. Asiwepo mtu mjanja anaonekana anajua kuliko. Mungu anambia mimi napendezwa na watu wanyenyekevu. Wanyenyekevu. Isaya 66 mstari wa 2 anasema mtu huyu ndio nitakayemwangalia, aliyepondeka roho, anyenyekeaye, anyenyekeapo, asikiapo neno langu. Mbingu ikinyamaza unaipata wapi? Sema maneno haya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na umeniona mimi na utumishi ulioniitia. Umesema ni kweli mahali nilipopita. Tamaa yangu ni kukutumikia, lakini umeona vizuizi nilivyozuiliwa na maadui, na ikanikosesha njia zangu. Maana walinena mabaya nikapata uchungu ndani ya roho yangu pale nilipowasikia. Naomba unisamehe Nimekutenda dhambi Bwana, maana wakati mwingine nimehukumu nikiwa kwenye madhabahu yako, jambo ambalo wewe hukuniruhusu niseme hivyo. Bwana wa kanisa, naomba unisamehe. Niko tayari kuanza upya kwa uongozi wako Mungu ndani yangu, kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Hivyo naungama dhambi hii, naomba unisamehe na unifutie mashtaka ndani ya moyo wangu. Roho wako atawale ndani yangu, na adui asipate nafasi juu yangu. Nilinde Bwana, rejesha wale malaika wanaonilinda usiku na mchana, na nikaapo mbele zako, e Bwana, usiache kusema na roho yangu. Sema kwa namna ambayo nitaelewa kibinadamu siku zote ninapokaa mbele zako. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunipokea, katika jina Yesu tuseme amina. Baba, ninaomba ufungue mbingu kwa ajili ya watu wako. Ninaomba ufungue mbingu kuwahudumia watumishi wako uliowaita na kuwatenga katika mwili wa Kristo wapate kukutumikia. Wako mbele za uso wako sasa. Naomba wafungue Bwana kila kifungo ambacho walinenewa, kila laana waliotamkiwa, kila nguvu ya mizimu iliyotamkwa kwao. Baba, ninaomba wafungue, naomba wafungue. Shandoroboboshaya, naomba wafungue Bwana. Wakati umeinua mikono yako juu, nisikilize. Na nimemsihi Bwana ashuke, ananiambia nimeshuka, lakini ananiambia waambie neno hili. Kuna watu wengi wamekoseshwa katika misingi ya huduma yao, kwa sababu Mungu ananiambia wakati ambapo ulipoitwa kuna mapokeo uliyapokea kutoka kwenye misingi ya wale waliokupa, na kutoka hapo ukawa unasikiliza na kufuata hiyo misingi. Mungu akaniambia laiti wangegeuka kunisikiliza mimi, ndipo mimi ningewainua hatua kwa hatua. Maana kila nimpendaye humuonya na kumrudi, lakini wengi wao wamefuata misingi waliowekewa tangu mwanzo, aidha na mababa zao ama na watumishi wao. Mungu ananiambia ni sawa, uanze kumsikiliza yeye, ujenge tabia ya kumsikiliza yeye, ndiye Bwana wa kanisa, kwa sababu ameshuka, anataka kuharibu kila kitu ambacho hakikutokana na yeye ili akufungue. Na anapokufungua si kwa sababu una mapepo, ni kwa sababu njia zako zimefungwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya utumishi. Kumbuka utumishi unauendea, unatoka kiwango kwenda kiwango, utukufu kwenda utukufu. Ni kama safari ya wana wa Israeli walivyotoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Baba, nakushukuru. Na ananiambia juu ya wamama walioumizwa, wamama wachungaji walidhalilishwa, walidhalilishwa sana, wakateseka, wakadharauliwa mara nyingi. Watu wachungaji wakadharauliwa mpaka na washirika wao, wakawaona si kitu, wakawadharau. Wanapokaa na makundi ya watu wanawaonyoshea vidole ya kana kwamba wao si kitu. Mama mchungaji gani huyu, hana hata sifa. Wamama wachungaji wamekatishwa tamaa. Mungu ananiambia anataka kukuinua, kupe thamani yako katika jina la Yesu Kristo. Hivyo wamama wachungaji wengi hawana ujasiri mbele za watu, maana washirika wao ni kama wamewavua nguo, wamewainulia maneno mabaya kwa sababu ya hali walizokuwa wanapitia. Zile hali ambazo walikuwa wanapitia ndizo ambazo wakatumia hiyo nafasi kukunena mabaya.
Sijui kama unaelewa. Ninanena neno la Mungu, ndio maana Mungu anaanza kuhudumia watu wake. Sasa hapa ni nafasi ya Mungu na watumishi wake. Wewe mama mchungaji uliodharauliwa, kutoka sasa Mungu anakubusti, anakuinua, anaondoa ile dharau uliodharauliwa kwenye ulimwengu wa roho. Walikunena maneno mabaya wakaona wewe si wa kisasa, wewe hujui kitu chochote. Kwanza ustahili kuwa mama mchungaji, bora mchungaji angeoa mwanamke mwingine. Hauendani na hali hii, ukanenwa maneno mabaya. Mungu anaondoa huo ukoma. Waliokushusha wakakutenga ndoa yako kwenye ulimwengu wa roho, wakasema huna hadhi ya kuwa mama mchungaji, maana hujui kitu. Mungu amechukizwa na jambo hilo, anakufungua, anakupa heshima, anarudisha heshima yako kama mama mchungaji. Na kutoka hapo ukawa mtu wa kukata tamaa, ukawa mtu wa kujidharau, ukawa mtu ambaye hujui unafanya nini. Bwana anakufungua. Mungu anaambia atakuhuisha, anakutengeneza upya, utakuwa jasiri. Neema ya Mungu itakuwa juu yako kutoka sasa hivi. Baba ni asante. Na wengine mizimu imelipiza kisasi, wale waliofungwa na mizimu kwa sababu ya huduma, wakakuonea wivu, wakanena mizimu. Na kataa hiyo roho ya mizimu, inaharibu njia zako za baraka, inaharibu watoto wako. Na iamuru hiyo roho ya mizimu na iharibu kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Iondoke kwenye anga lako. Yes, iondoke. Yes, iondoke. Nasema iondoke roho ya mizimu iliyozuia huduma yako muda mrefu, ukipambana na vitu vigumu kwenye ulimwengu wa roho. Na ng'oa hiyo roho in the mighty name of Jesus. Na haribu mlango wa adui juu ya watumishi wa Mungu. Wengine wamenenewa mauti ili wateseke, na wengine ni wagonjwa. Kila wakati unasumbuliwa na pressure, kila wakati haujui hatima ya kesho. Na asema kwa jina la Yesu Kristo, kila mlango wa mauti ulionenwa juu yako, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, na kemea hiyo roho, toweka kwenye anga la watumishi hawa. Roho ya kichawi ambayo ilikukamata njia zako, roho ya kichawi, wakasema utateseka, hautakuwa na kitu, wakakusambaratishia na kanisa. Wanakuja kidogo, baada ya muda wanaondoka, wanaambiwa hapa hapafai, huyo mtu alifanya dhambi, huyo mtu hafai, huyo mtu alifukuzwa, huyo mtu aliachishwa. Wananena maneno mabaya na washirika wanaondoka. Bwana anaambia naipiga hiyo roho ya kichawi. Hiyo roho ya kichawi inapigwa kwenye anga la huduma yako. In the mighty name of Jesus. Hiyo roho ya kichawi inapigwa kwenye anga lako. Get out. Toeka, achilia heshima ya wana wa Mungu. Come out. The mighty name of Jesus. Kila mlango wa adui wamekukosesha ujasiri, na haribu roho ya kukukosesha ujasiri. Wamekuona si kitu. Kana hata kama unaomba hujiamini kama Mungu anasikia, hiyo roho inavunjika. Na achilia roho ya ujasiri juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kibali juu ya watoto wako Bwana. Naomba kibali. Nafungua mlango, mlango wa baraka juu yao katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu wapate kibali pia kwa waume zao, wajua wameitwa na Mungu. Katika jina la Yesu watembee pamoja, kusudi lako lionekane Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Narudisha zile baraka za watumishi wa Mungu, narudisha hizo baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aliye na jeraha, aliyejeruhiwa kwa kunenewa mabaya, kwa jina la Yesu shika moyo wako. Kila aliyenenewa mabaya juu ya utumishi wake, juu ya ndoa yake, juu ya familia yake, yale majeraha yakakaa kwenye moyo, ukawa na kumbukumbu mbaya, moyo wako ukawa unaumia unapoona wale maadui walionena mabaya juu yako. Bwana anapita kwa rehema zake kukufungua na kuganga yale majeraha katika jina la Yesu Kristo. Nafunga kila roho, na haribu mlango uliokuumiza moyo wako, na ng'oa hayo mateso yaondoke kwako, na achilia amani, na achilia mafuta ya Roho Mtakatifu yagange moyo wako, yagange Yagange nafsi yako, yagange viungo vyako, yagange utumishi wako. Mateso yasiwepo juu yako tena. Kwa jina la Yesu Kristo, nafunga milango ya mateso kwako. Nafungua milango ya baraka, milango ya kukubalika, milango ya kibali. Nafungua hizo baraka in the mighty name of Jesus. Kuna watu ambao Mungu aliwaita wito mkubwa. Kuna wale ambao Mungu aliwaita akawapa maono makubwa, na wakaanza vizuri na wakasikika, wakaenda juu. Maajenti wakajiunganisha nao pasipo wao kujua, wakakamata kibali chako. Ninaona watu walioshushwa wakaharibiwa zile njia zao, wakaachiliwa kwenye nyumba zao, mateso, magonjwa, faraka, habari mbaya. Lakini ile nyota yako, kibali chako imeondoka. Bwana anaambia inua mikono yako. Kuna kitu kinarudishwa ambacho Mungu alisema na wewe tangu mwanzo. Kwa sababu umekubali, kwa sababu umekubali, umekubali Mungu atawale. Baba, kila roho iliyokula maono ya watu hawa, iliyoharibu vision ya watu hawa, katika jina la Yesu Kristo, ikapelekea watoto wao kuteseka kama sehemu ya mapigo, ikapelekea uchumi wao kuharibika kama sehemu ya malipizi, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru hiyo milango na ifunga ya adui, na achilia kibali ulichowaitia, na achilia kibali ulichowaitia watumishi wako, na achilia kibali cha wito wao. Nafunga roho zote za maajenti zisiwakaribie juu yao. Nafunga milango yote ya kuzimu iliyotumika miaka mingi kuwazuilia watu hao wasifike kwenye kilele chao, katika jina la Yesu Kristo. Narejesha kila kitu kilichoibiwa. Narejesha maono yako, ndoto zako. Narejesha uzuri wa huduma yako. Narejesha kwa jina la Yesu. Narejesha. Wengine wamelishwa vitu vya kufisha. Wakati ulipokuwa una shida, wakakuona wewe una shida, na kwa sababu hiyo maajenti wakatangulia wakakulisha vitu vya kufisha. Ndio maana wengine wanapigwa na magonjwa, wengine wanapigwa na mikosi, ni shida zisizoondoka. Bwana anaambia ni kwa sababu wengi wao wamelishwa vitu vya kufisha. Ilikuwa ni chakula kama chakula, lakini wamekinenea vitu vibaya vya kuzimu. Wakasema akila chakula hii atakuwa mtu wa mahangaiko, hata ufahamu wake hata kumbuka anachofanya, atakuwa tu anafanya anachofanya yeye, nafsi hata msikiliza Mungu wake. Kutoka hapo katenganishwa. Nasema roho ya kufisha, wale waliolishwa vyakula vya kufisha, wale waliolishwa vyakula vya kufisha, kwa mamlaka ya jina la Yesu na haribu hiyo nguvu ndani ya watumishi wa Mungu iliyokuja kuharibu fahamu zako za kiroho, iliyokuja kuharibu macho yako ya kiroho, na kufungua kwa jina la Yesu, na kutenga na roho ya kufisha, na kutenga na roho ya kufisha. Ng'oka roho ya kufisha kwa nguvu ya jina la Yesu, na kutakasa kutoka sasa. Baba, asante. Naachilia nguvu yako kutoka leo. Hata wakila vyakula vya kufisha havitawadhuru tena, bali vile roho zitarudi kwa wale watesi. Hata wakila vyakula vya kufisha kutoka sasa, vyakula hivyo havitawafisha, bali vitarudi kwa watesi wao kwa nguvu ya jina la Yesu. Na wabusti kutoka sasa, na wainua katika ulimwengu wa roho, na wainua kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mfalme.